Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Fast and Furious 9 movie iliyotakiwa kutoka mwaka jana, ila kutokana na uwepo wa janga la corona ikasogezwa mbele hadi mwaka huu 2021, though bado hajatoa tarehe rasmi ambayo movie hii itaingia sokoni. Sasa official trailer ya movie hii imetoka na rapper Cardi B humu ndani. Story kuhusiana na rapper huyu kushirikishwa kwenye movie hii zilithibitishwa na Vin Diesel tangu mwaka 2019. Kwenye trailer hii inamuonesha Cardi B akiwa kwenye team ya Vin Diesel mwenyewe. Hii itakuwa ni movie yake ya pili kwa Cardi, kwani amewahi kushiriki kwenye movie iitwayo Hustler, ambapo humo alikutanishwa na mwimbaji Jennifer Lopez.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
The former US First Lady Michelle Obama amethibitisha ujio wa kipindi chake cha watoto kitakachopatikana kupitia Netflix. Michelle amesema hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo amesema kuwa kipindi chake cha watoto kitajikita zaidi na masuala ya chakula, yani lishe bora kwa watoto. Kipindi hiki kitaitwa Waffles and Moshi. Michelle amesema kuwa huenda kipindi hiki kitaleta mwanga kwa watu wakati wa janga la corona bado limekuwa na athari kwenye jamii mbalimbali, na kuwa anatamani sana kama angekifanya kipindi hiki kipindi ambacho watoto wake walikuwa bado ni wadogo.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Unakumbuka Disemba 9 mwaka 2020, rapper Cardi B alimzawadia mume wake Offset gari aina ya Lamborghini kwenye siku yake ya kuzaliwa. Sasa kuna taarifa zimetoka ambapo rapper toka kundi la Migos Offset anadaiwa fidia dola 100,000 kwa kupoteza gari aliyoiazima mwaka jana toka kwenye kampuni inaitwa Platinum Transportation Group PTG. Taarifa zinadai Mei mwaka 2020 alikodi gari aina ya Bentley Bentayga kwa malipo ya dola 600 kwa siku, na alitakiwa kurejesha gari hiyo katika kipindi kifupi, lakini akawa na request kuextend muda wa matumizi wa gari hiyo. Na ilipofika Julai 4, Offset akatoa taarifa PTG kuwa hajui gari hiyo ilipo na hajui ni mtu gani wa mwisho ambaye alikuwa akiitumia gari hiyo. Ilipofika Julai 25, rapper Offset akasitisha kulipa gharama za gari hilo na ikujulikana ni wapi gari hilo lilipo. Hapo ndipo PTG wamiliki wa gari hiyo wakaamua kufungua kesi mahakamani wakidai fidia dola 100,000.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Texas female rapper Sasha Scales anashikiliwa na jeshi la polisi huko nchini Marekani kwa kosa la kumuua kwa kumpiga na risasi binamu wa Beyonce aitwaye Mateo Dorian. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi, Februari 6. Inadaiwa mwanadada Sasha na Mateo walikuwa pamoja nyumbani, kisha baadaye majirani wakasikia wakipigana na baadaye wakasikia mlio wa risasi. Kisha mwanadada huyo akatoka kwa kasi kwenye nyumba hiyo. Katika uchunguzi unaoendelea ni kuwa Sasha sio tukio lake la kwanza kufanya shambulizi la mauaji kwa silaha ya moto, na kwa mwaka 2019 alikuwa na kesi kama hii hii. Mateo aliyeuawa alikuwa ni rapper na alikuwa sign Sony Music tangu mwaka 2019.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
One of the biggest feud kuwahi kutokea kwenye genre ya muziki wa hip hop duniani ilikuwa ni beef kati ya rapper Jay-Z na rapper Nas, na chanzo cha beef yao ilikuwa ni rapper Jay-Z kutumia verse za Nas kwenye kazi yake. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1996 baada ya msanii huyo kugoma kushiriki kwenye kazi yake, na Jigga akasample baadhi ya verse na kuzitumia kwenye kazi yake iitwayo Dead President 2. Baada ya hapo zikaanza diss track, Nas akaanza kumdiss bwana Jay-Z na Jay-Z pia akawa anajibu. Hayo ndio yakawa maisha yao kwa muda mrefu sana. Kipindi cha hapa nyuma, rapper Jay-Z mwenyewe aliweza kuthibitisha kwamba kilichoweza kumfanya yeye kusitisha beef kati yake na Nas ilitokana na mama yake ambaye aliweza kumwambia kwamba hatakiwi tena kuendelea kuwa na beef na msanii huyo. Nilikupatia story juu ya ujio wa kazi mpya ya rapper Jay-Z pamoja na the late Nipsey Hussle, single inaitwa What It Feels Like. Itakuwa ni Februari 12 siku ya Ijumaa. Watu hawana dogo. Taarifa hizi zilitoka siku ya Jumanne. Kumbe siku ya Jumatatu pia rapper Nas alithibitisha ujio wa kazi yake siku ya Februari 12, itakuwa ni Ijumaa. Single inaitwa EMPD. Producer kazi hii anaitwa Hit Boy na producer wa kazi ya Nipsey Hussle pamoja na Jay-Z What It Feels Like, producer ni Hit Boy the same. Sasa ujua kazi hizi zote mbili ambazo zinaenda kuachiwa ndani ya siku moja, siku ya Ijumaa Februari 12, watu hawana dogo, na kusema kwamba huenda kuna ushindani ambao unaanza tena chini chini. Okay, ngoja tuone nini ambacho kitatokea. Hii ndio story ambayo imeweza kushika nafasi ya kwanza on the Big Vibe with me, Man Jacob Medek Zedek. Hapa ni SNS, Simulizi na Sauti.